Naam, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine na ambapo Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Hassan Joho ameelezea kutoridhishwa kwake na jinsi mradi wa ujenzi wa kituo cha utafiti na mafunzo ya uvuvi NAMARET unavyotekelezwa kwa mwendo wa kujikokota katika eneo la Shimoni katika kaunti ya Kwale. Akizungumza baada ya kuzindua mtambo wa kuzalisha mbegu za kamba na samaki katika kituo hicho, Joho amemwagiza mwanakandarasi anayesimamia mradi huo kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho chenye gharama ya shilingi bilioni 1.4 unakamilika katika kipindi cha miezi 3 inayokuja. Wakati huo huo, Joho amesema kuwa wavuvi wa kamba watafaidika pakubwa na mtambo huo ambao unalenga kukabiliana na tatizo la uhaba wa mbegu za samaki katika eneo la Pwani. Mtambo huu uliogharimu shilingi milioni 50 ambao ni wa kwanza Kenya una uwezo wa kuzalisha mbegu milioni 1 za kamba kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa baharia na masuala ya uvuvi nchini KMFRI.
Government has removed money. Government has paid all your certificates on time. You have no reason whatsoever to delay projects. And therefore, in partnership with the county government, we will supervise these projects together. Hata kama mimi niko Nairobi, we have an MCA here, we have our waziri here. Waziri nimemwona hapa, governor yuko hapa, na our leaders are here, MPs. Everybody has the right to walk to our sites and supervise that the right thing is being done. Na kama kitu haifanyiki, then necessary action will be taken. I have cautioned the contractor here that we will make it our business to ensure if they misbehave, they will never do any other kind of business with this government.
Na leo hii nina imani waziri, ujio wako wa hapa NAMARET, nina imani hii product kwanza haitokuwa kama zile project za kitambo ambazo national government walikuwa wanatengeneza alafu zinabaki kwa gofu. Nina imani mradi huu wa hatchery, nina imani kwa sababu ya uwepo wako kama waziri utafanya kazi. Na utafanya kazi kulingana na yale maelezo ambayo umezidi kuwaelezea leo. Of course walikuwa na idea yao, lakini leo nimeona umewapatia more ideas ya ni vipi ambavyo watafanya na county government na national government ili kufanyisha mradi uweze kuwa very successful.
Wakulima wamekuwa na changamoto la kupata mbegu za kuweza kukuza kamba. Sasa katika hii hatchery tunafanya kuwa tunazalisha mbegu ili tuweze kupatia wakulima wa kamba waweze kuzuia ama kupatia ile kazi yao iwe rahisi kuweza kufuga kamba ili waweze kuuza, maana katika uchumi hii iko na pesa mingi sana katika uchumi wetu ya Kenya. Takriban 1000, 1200 kwa kilo. So ukiweza kupata hiyo inaweza kuboresha uchumi, inaweza kupata ajira wakati mmoja pia.